Mechi iliyokuwa inachezwa kati ya Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis ya marudiano ambayo ilikuwa inacheza kwenye uwanja wa Loftus ulioko Afrika ya Kusini. Imeanza saa 3 lakini imesimama mpaka sasa hivi kutokana na mvua kubwa na radi kubwa za hatari zinazopigwa kwenye uwanja wa Loftus. So refa ameamua kusimamisha mchezo ili kupisha kuona hali kama itatulia. So mpaka sasa hivi mchezo umesimama na mashabiki wengine wanatoka uwanjani, wachezaji hawapo uwanjani kabisa kama unavyoangalia kwa maanake mpaka hapo inasubiriwa kwa sababu refa ametoa kama nusu saa ili kutazamia kama hali ya hewa itatulia au waahirishe mchezo uchezwe siku nyingine. Ya, kwa hali ya kawaida unaweza ukasema labda ni laana ambazo Mamelodi wanazipata kutokana na Yanga kulalamika kwa maamuzi ambayo yalitokea. Kama wote mnavyojua Yanga ndo alitakiwa apite kwenye hatua kutokana na kwamba goli lake lilikataliwa, goli la wazi, na Yanga walicomplain, wakatuma na barua ya kucomplain CAF, lakini mpaka sasa hivi haijajibiwa. So ukianza kuangalia Mamelodi ni kama anapitia visanga vingi sana. Ya, mechi ya kwanza alifungwa kule Morocco na SM Alger na Esperance de Tunis alifungwa mechi ya kwanza, na mechi hii sasa hivi ndo ambao walikuwa wamejipanga watafute matokeo, ndio hivyo tena kinatokea hili kitu kingine. So kwa watu ambao wana imani zingine wanaweza kaamini kwamba huenda kweli laana au zile, yani ule ukweli ambao Yanga walikuwa wanaonekana wanatakiwa kupita hii hatua, sasa hivi unawatesa Mamelodi Sundowns, na kwa dalili hizi inaonekana kabisa Mamelodi anaweza akatoka kwenye hatua na Esperance de Tunis anaweza akaendelea kwenye hatua nyingine. Na mpaka sasa hivi mchezo unasimama, aggregate ilikuwa ni vile vile 1-0 kwa sababu mechi mpaka sasa hivi imesimama na huku hamna aliyepata goli, ni bila bila. So sijajua, lakini ngoja tuendelee kusubiria nini kitatokea, ni maamuzi gani refa atayatoa kwenye hii mechi ya leo lakini kwa hali inavyoonekana ni kama hii mechi itaahirishwa kwa sababu radi zinapigwa kubwa sana, na ukae ujue radi ni hatari sana. So yes, kwa wanaofia usalama wa raia ambao wapo uwanjani pale kama mashabiki, lakini pia usalama wa wachezaji ambao wapo uwanjani. So ndo kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwenye mechi ambayo ilikuwa inaendelea huko Afrika ya Kusini ya mkondo wa pili nusu fainali ya CAF Champion League kati ya Mamelodi Sundowns na our Esperance de Tunis. Yes, kwa hiyo ni habari ambayo nimesema ngoja nikuletee kwa wale ndugu zangu waweka mikeka. Kama ulikuwa umeiwekea mkeka hii mechi ya leo, kwa uwe na mawili, aidha utegemee inakuwa cancelled au labda inaweza ikaendelea kwa baadaye. So kwa taarifa zingine na chochote kitakachokuwa kinaendelea kwa hii mechi, yeah, I will be there to update you. So yes, make kuwa attention na channel yetu, subscribe, then bonyeza alama ya kengele.